Ofisi ya msajili wa hazina inasimamia uwekezaji wa umma mahali popote kwenye mashirika ya umma au nje ya mashirika ya umma. Sasa hivi tuna jumla ya mashirika ya umma 248 na mashirika yasiyo ya umma 58, kwa maana ya kwamba kule ambako tuna share ndogo kuanzia 50 mpaka chini ya hapo, na jumla ya uwekezaji huu ni trilioni 76. Kwa hiyo nafikiri tutakapofunga mahesabu mwaka huu utakuwa umebadilika zaidi, kwa sababu unazidi kukua mwaka hadi mwaka kwa sababu ya utendaji mzuri wa kazi, lakini pia kwa sababu ya uwekezaji unaoendelea kufanywa na serikali. Sasa hizi trilioni 76 ni hela nyingi sana katika mustakabali wa Tanzania. Ni uwekezaji mkubwa sana, na ni uwekezaji tukisema wa umma kupitia serikali yao unaosimamiwa na serikali, maana yake ni wetu sisi sote. Kila Mtanzania awaye. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa uchumi wetu na inakuwa na manufaa makubwa kama tunavyosema watu wanapokuwa wanaweza kukaa pamoja na wakajipanga. Tulifanya mwaka jana tarehe 19, tulikuwa hapa 19 2021, na tulikubaliana litakuwa ni tukio la kila mwaka, na mwaka huu tumepata tena fursa bado ya kuja kupasha joto katika mji wa Arusha, kukutania hapa, na ni tukio muhimu sana kwetu kwa sababu unakuwa unazungumzia viongozi wa taasisi zote za umma. Tunazungumzia kuwakutanisha watu ambao kwa nafasi zao za kuwa mwenyekiti au mkurugenzi mkuu ni watu ambao wana nafasi kubwa ya kusimamia uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo wanapopata nafasi ya kukutana, kubadilishana mawazo na kuweka mikakati ya pamoja ni jambo ambalo linaleta afya kubwa sana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nataka kurudia tena kwamba kikao hiki ni cha muhimu sana kwa sababu ni kikao kinachogusa sehemu kubwa sana ya uchumi wa nchi yetu. Kikao cha leo kama tunavyosema kinachoanzia kesho ambacho kitazinduliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni moja, lazima tukumbuke kwamba ni Mheshimiwa Rais ataenda kuzindua kikao chetu cha kesho. Na sisi kwetu hii tunachukua kwa unyenyekevu mkubwa sana, lakini pia kwa tahadhari kubwa. Unyenyekevu mkubwa kwa sababu rais ana shughuli nyingi. Anapokuwa amekubali kuwa sehemu ya ufunguzi na kuwa sehemu ya shughuli, kwa kweli tunaipokea kwa unyenyekevu ulio mkubwa. Kwa tahadhari kubwa maana yake ni kwa sababu ameipa hii sekta na mabadiliko anayofanya umuhimu wa juu sana. Kwa hiyo mtu anapokipa kitu umuhimu wa juu, mnakuwa na tahadhari na kuhakikisha kwamba mnaenda mnayatekeleza yale ambayo ametaka yafanyike. Kwa hiyo tunatizama uwepo wake kwa siku ya kesho katika hizo sura mbili sana.